Mwinyi mkuu, rudi nyumbani kwako, kuna ugeni wako, kuna ugeni wako, kuna ugeni wako, kuna ugeni wako.
Habari yako dada?
Salama. Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Hapa ndipo anapoishi Mwinyi Mkuu?
Wala hujakosea. Ndio hapa. Karibu.
Asante. Naweza kumuona? Maana nilikuwa na shida naye yeye.
Babu ametoka. Kama una maongezi, unaweza ukaniambia, mimi nitamfikishia.
Ni vyema ningeonana naye yeye kwanza, alafu ningeweza kumwelezea shida zangu zote.
Sawa. Yeye ametoka. Kama unaweza kumsubiri, msubiri, ila kama huwezi, utakuja wakati ujao.
Sawa, nashukuru.
Nyamisi,
Be babu.
amekupa maagizo gani yule kijana?
Alikuwa na shida na wewe babu.
Ina maana hajakuachia maagizo yoyote yale kutoka kwake?
Hapana. Yeye ameweka mkazo, anataka kuonana na wewe.
Sawa.
Kwa nini unautesa moyo wangu? Na unajua fika nakupenda wewe. Hakuna mwanaume ninayempenda zaidi ya wewe. Nipe japo nafasi uone moyo wangu unavyosema. Ona jasho la penzi likinitoka. Ona ninavyohangaika kwa ajili yako. Kwa nini unanisumbua? Mimi ni kiumbe dhaifu kwenye moyo wako. Tafadhali nipe basi nafasi hata chembe uone ni namna gani moyo wangu unasema. Nakupenda na unajua. Tafadhali wewe mwanaume, naomba zipokee hisia zangu. Nateseka zidi ya mapenzi yako. Nikikuona napata tabu, nahangaika kwa ajili ya wewe mwanaume. Nakupenda sana wewe mwanaume, na hata kuja kutokea mwanaume yoyote ambaye ataweza kuteka fikra zangu na mawazo yangu. Na niko tayari kwa lolote lile. Simuogopi mtu yoyote kwenye kupigania haya mapenzi. Niko tayari kujidhuru au kumdhuru yoyote yule kwa ajili ya mapenzi yako. Tafadhali naomba ukubalie moyo wangu uone namna ya mapenzi yalivyokuwa matamu.
Jana ulikuja kwenye mji wangu, ulikuwa na shida gani na mimi?
Nilikuwa na shida na wewe babu, lakini ningeomba tukazungumze kilingeni.
Wacha kurukutanta mantetele. Ulipofika katika kilinge changu hukutaka kuzungumza kitu chochote kile, na ndio maana nimekufuata hapa ili uweze kuniambia hicho unachotaka kuniambia.
Ni kweli babu, ila ningeomba sana ili jambo nikakuulize kilingeni. Naomba unisamehe babu.
Sawa, naomba tuelekee.
Sawa.
Blaza, blaza Zeli. Mbona kama uko sawa blaza? Anatangia umerudi sikuelewi vipi?
Ndugu yangu, toka nimetua bongo hapa, maisha yenyewe sielewi mwanangu, hayasomeki mdogo wangu, yani kasheshe. Nisoma sielewi kabisa, sijui nianze wapi nitoke wapi. Unajua nimekuwa kama mgeni nyumbani hapa.
Blaza. Wewe umerudi umekuja hapa. Mimi mdogo wako si nipo hapa. Na kila kitu kitaenda sawa, usiwaze wala nini. Mimi nitakupa michongo yote nitaka sawa. Mimi si kicha wako, si bladi yako. Blaza, mwanatu kama wale wanapenda pepo wanakupa kifo, afu sisi tuwabakishi. Tunaishi nao.
Unapenda bonda tuenze.
Ya, kama unavyojua blaza.
Na kusikiliza kijana.
Kilichonileta hapa, nahitaji kujua nini maana ya kizuka.
Wacha kurukutanta mantetele. Kwa nini unahitaji kujua hilo neno? Nini hasa dhamira yako?
Kuna mwanamke mimi nampenda, pia natarajia kufunga naye ndoa. Kwa hiyo nilitaka kujua nini maana halisi ya neno kizuka.
Tashi, kizuka ina maana kuu mbili.
Mwanaume wa kweli hakimbii tatizo, bali hukabiliana na kila matatizo. Nina mashaka na huo wanaume wako, na pia tafuta njia sahihi za utafutaji wa pesa.
Ya kwanza ni kivuli cha mtu aliyekufa ambacho hudhania ghafla hutokea kwa muda mfupi.
Na maana nyingine ya pili ni mwanamke asiyetoka ndani baada ya kufiwa na mume wake.